Habari zenu wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Basi leo nimekuja na mada ambayo inahusu zijue maana ya alama zifuatazo katika mwili wako. Tunajua binadamu tuna alama nyingi sana katika mwili, inaweza ikawa katika paji la uso, labda jicho la kushoto, jicho la kulia, chini ya kidevu, chini ya taya, kushoto, kulia. Lakini tunajua ni tumeumbwa tu hivyo, lakini nataka leo kukufundisha kwamba zinakuwa zina maana. Sasa kaa na mimi hapa leo ili uweze kujua maana ya alama ulionayo sehemu yoyote ile. Sasa leo nitaenda kuzielekeza hapa. Lakini mpendwa wangu, kama bado hujasubscribe basi usiondoke bila kusubscribe, utakuwa umenisupport sana na pia utakuwa ukipata vipindi vyangu kwa wakati. Pia usisahau kubonyeza hiyo kengele hapo, itakuwa ikikupa taarifa pindi tu ambapo nitakuwa nikiposti vipindi vyangu. Basi tunaanza hapa, alama katika ya paji la uso, yani katikati ya paji la uso una kialama. Ukiona kialama katikati ya paji la uso, basi wewe ni mtu mwenye hasira sana. Watu ambao wanakuwa na alama katikati ya paji la uso, ukiwachunguza wanakuwa na hasira sana, na pia ujiazali na ajali katika ujana wako, kwani una nafasi kubwa sana ya kupata ajali. Kwa hiyo uwe unajiazali sana, kwa sababu inaweza ikakurudisha nyuma hiyo ajali. Kwa hiyo uwe makini sana kama una kialama katikati ya paji la uso. Lakini alama nyingine hapa ambayo naenda kuielezea, ukiwa na kialama juu ya nyusi kushoto, yani kama una kialama che, tunaona picha yetu kama hii hapo, lakini sasa wewe kialama chako kinakuwa juu ya nyusi kushoto. Ukiwa na kialama chochote juu ya nyusi kushoto, huyu mtu ambaye anakuwa na hiki kialama anakuwa ni mfujaji, ila ni shupavu. Unashauriwa sana kuwa makini na hizo tabia za ufujaji wa mali, kwa sababu zinaweza zikakurudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo ukimwona mtu ana alama juu ya nyusi kushoto, mara nyingi anakuwa na tabia za ufujaji wa mali, lakini ni shupavu sana. Hapa alama nyingine ambayo naenda kuielezea ni alama juu ya nyusi upande wa kulia. Huyu mtu bwana anakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote atakalo liamua na analitimiza. Lazima alitimize jambo lake na anakuwa anazingatia sana, lakini tatizo ambalo linaenda kumkumba huyu mtu ni magonjwa. Kwa hiyo jichunge sana na mambo ambayo maambukizi mbalimbali, kwa sababu magonjwa yanaweza yakafanya jambo lisitishwe, ila akiamua jambo lake lazima litatimia. Huyu anakuwa na kialama juu ya nyusi upande wa kulia. Hizo ndo tabia zake za mtu mwenye alama juu ya nyusi upande wa kulia. Tukienda kuangalia alama nyingine, hii ni alama chini ya nyusi, yani unakuwa na kialama chini ya nyusi. Hawa watu wanakuwa wavumilivu, wenye raha na amani kwenye ndoa. Wawe wanajihadhari na ajali kama ajali ya umeme au vyakula ambavyo vinaweza vikawapelekea kupata magonjwa ambayo yanasababishwa na sumu za vyakula. Kwa wajihadhari sana na hayo magonjwa, lakini hawa watu bwana ni wavumilivu sana na wenye amani sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume au mwanamke, ukitaka kupata mwanamke ambaye ana amani katika ndoa, tafuta huyu mtu anakuwa na kialama chini ya nyusi. Wanakuwa wavumilivu sana. Lakini alama nyingine ambayo tutaenda kuizungumzia ni alama kona ya jicho la kushoto. Au watu wanakuwa waaminifu sana. Ukimkuta mtu ana kialama kona ya jicho la kushoto, wanakuwa waaminifu sana. Lakini pia ukimkuta mtu ana kialama sikioni, huwa anapenda kuwa na umaarufu, yani ana tabia za kama usanii sanii na pia anakuwa hajali. Lakini mtu mwenye alama shavu la kushoto, huyu anakuwa ni mtu makini na bidii sana katika mafunzo au kazi fulani. Lakini mtu ambaye anakuwa na shavu la kulia, kialama shavu la kulia, anakuwa na mafanikio sana katika shughuli zake. Mtu anayekuwa na alama katika kimgongo cha pua, Anakuwa ni mtu mwenye matamanio na mafanikio, lakini anakuwa anafuja sana mali zake. Kwa hiyo hicho kitu inabidi uwe unakijua. Lakini ukiwa na kialama upande wa kushoto wa pua, anakuwa na tabia za kubadilika badilika. Kwa hiyo unatakiwa ujihadhari na hizo tabia. Lakini ukimpata mtu ana kialama juu ya tundu la pua, mara nyingi wanakuwa na tabia za uzururaji hawa watu. Lakini pia kialama kwenye mdomo kulia, wanakuwa ni wakarimu sana na wema sana. Lakini ukimpata mtu ana kialama mdomo wa kushoto, wanakuwa ni wakimya na wenye mafanikio. Ukimkuta mtu ana kialama kidevuni, wanakuwa ni watu makini sana, waangalifu sana na wana uwezo mkubwa sana kisanaa. Kwa hiyo ukiona una hicho kialama kidevuni, basi unaweza ukafanya mambo makubwa sana katika mambo ya sanaa. Pia vile vile mtu akiwa na kialama katika taya ya chini ya kushoto, tabia zao wanakuwa ni wakosoaji na kusema sana wenzao. Lakini pia mtu akiwa na kialama taya ya chini kulia, wajiazali sana na ajali za maji au moto. Hizo ni ajali ambazo zinaweza zikawaletea matatizo makubwa sana ambayo yanaweza kashindwa kutatulika kirahisi. Basi wapendwa wangu, kama wewe ni mgeni, narudia tena, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini kama ni mwenyeji, endelea kukaribia, endelea kuwa na mimi, endelea kunisupport kwa kuendelea kutembelea chaneli yangu. Karibuni tena na tena katika vipindi vijavyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.